Tumekuwa kwenye mkutano hapa jijini Niamey, Niger. Tumekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa 17 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika, na mada kuu ilikuwa ni maendeleo ya viwanda na uanuai katika uchumi. Kwa ujumla wake mkutano umekuwa mzuri ambako mjadala umekuwa ukielekeza sasa nchi zote za Afrika tuweke nguvu kubwa katika kuona kwamba malighafi zote zinazozalishwa ndani ya bara la Afrika zinaweza kuongezwa thamani ili tuweze kutengeneza ajira kwa watoto wetu, lakini pili tuweze kuongeza mauzo ndani ya nchi zetu na nje ya nchi zetu. Sisi sote ni mashahidi kuanzia mwaka 2020 mpaka hapa tulipo tumekumbwa na matatizo makubwa mawili kama ulimwengu. Kulikuwa na tatizo la uviko 19 pamoja na tatizo la vita kati ya Urusi na Ukraine ambalo limeionyesha Afrika kwamba itafika sehemu mnaweza mkaja mkajifungia ndani nyinyi wenyewe bila kupata msaada nje. Hivyo wakuu wa nchi wameweza kuelekeza ni muhimu kila nchi ikatenga kwenye bajeti yake 10% ili iweze kwenda kwenye maendeleo ya viwanda, na hiyo yote ituwezeshe sote kwa pamoja kuongeza thamani ya mazao yetu, kuongeza thamani ya malighafi zetu zote ambazo tumekuwa tukizisafirisha kama bara la Afrika. Lakini mada ya pili ilikuwa ni kuhusu eneo huru la biashara Afrika, ambako pia wakuu wa nchi wameweza kuona maendeleo makubwa yaliyofanyika kupitia Secretariat ya eneo huru la biashara Afrika, ambako protokoli ya uwekezaji, protokoli ya biashara zote hizo zimekamilika, na sasa tunakwenda kukamilisha protokoli ya wanawake na vijana katika biashara. Katika hili wakuu wa nchi kipekee kabisa wamelijua jukumu kubwa ambalo analitenda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wanawake na vijana wanaingia katika biashara. Na kwenye hili wamempongeza kwa dhati ya nafsi zao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuweza kuwa na lile kongamano kubwa lililofanyika mwezi wa 9 pale katika ukumbi wetu wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, ambako ulifanyika mkutano mkubwa uliohusisha wanawake na vijana wafanyabiashara Afrika. Wakuu wa nchi wamempongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na pia kwa kukubali kuwa yeye ni kinara katika eneo hilo, na ndipo alipofanikisha uandaaji wa mkutano ule ambao ulifanyika kwa mafanikio makubwa. Kama tulivyoona, na wakuu wa nchi wamesisitiza haijawahi kutokea mkutano wa aina ile, na ulikuwa ni wa kwanza ambao uliweza pia kuwakutanisha wakuu wa nchi mbalimbali wanawake. Tuliwaona walipokuja pale Dar es Salaam nyumbani Tanzania. Kwa wakuu wa nchi hizi wamempongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kama zawadi wamempatia pia kwa mkutano ule ule kama ule ule uliofanyika mwaka huu utafanyika tena kwa mara ya pili, kwa sababu wamedhamiria uwe ni mkutano wa kila mwaka, utakuwa unatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Lakini kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye mkutano ule, wamempa zawadi Mheshimiwa Rais wetu kwamba kwa mwaka wa pili tena mkutano ule wa wanawake na vijana katika biashara kupitia eneo huru la biashara Afrika utafanyika tena Tanzania. Hii ni faraja kubwa kwetu sisi kama Watanzania. Nasi hatuna budi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, kiongozi wetu, kwa uongozi wake makini kwenye eneo hili la biashara na viwanda, kama ambavyo wenzake wameweza kuona juhudi zake kubwa na kumpongeza. Sisi Watanzania ni nani? Lazima nasi tusimame imara kumuunga mkono na kumwambia Mheshimiwa Rais wetu, unafanya kazi kubwa, sisi tuko na wewe bega kwa bega katika kuhakikisha mema yote unayoyatenda kwa ajili ya taifa letu yaweze kufanikiwa.